Watanzania hiki, na inawezekana sisi hatujakuuliza hicho. Tukupe basi dakika moja hii kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa.
Napenda sana kutoa ujumbe huu kwa Watanzania, ndugu zangu, baba zangu, rafiki zangu, mahali popote utaponisikia, wanangu, kwamba kuna nafasi ya kuweza kusoma wewe China bure. Bure kabisa. Kuanzia watu waliomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6, lakini usio umepata F.
Ndio.
Kwa hiyo kuna scholarship zetu zinaanzia 100% mpaka 80% na program zote. Sawa, sioni sababu ya kusema kwamba hutaki kwenda kujifunza China. Najua hapa Tanzania tuna vyuo, lakini kwa nini usiende ukajifunze na ukapata elimu ile kwa bure, ambayo itakuwa ni elimu ya tija, itatusaidia pia kusaidia nchi yetu.
Okay.
Kwa hiyo usikate tamaa ukaona kwamba huwezi, unaweza, na unaweza kusoma nchi za nje tena ikiwemo China, pamoja na kuenjoy kupata faida ya hii benefit ya ushirikiano unaitwa Sino Africa.
Yes.
Ya, najua wanaweza, hakuna kitu ambacho wasioshinda kwa wale ambao wadau wa elimu, wadau wa wale ma entrepreneur wanaotaka kufanya biashara, bado kuna njia nyingi kabisa za kuweza kujifunza na kufanya vizuri, tukawa tu sawasawa na nchi za China, lakini tuta exchange mutual friendship na wao, culture, utamaduni na asili.
Okay. Okay. Yes.
Kwa hiyo kwa nini kama ipo hii nafasi, mi napenda tu nao waweze kupata hii nafasi. Ni nafasi nzuri sana.
Okay.
Nilitamani kila Mtanzania aweze kujua.
Sawa.